Swali gani unachukia ukiulizwa na kwa nini? Yaani swali ambalo nachukia nikiwa naulizwa, unakuta mtu anakuuliza labda una wapenzi wangapi? Mara yani au mfano umezaa na nani? Vipi wewe na mtu fulani, yani mbona hamuongei labda? Yaani ni maswali ambayo siyapendi. Maswali ambayo siyapendi. Yeah. Mpenzi wako akikupiga kofi mbele za watu utamfanyaje? Sitamfanya kitu kwa sababu napenda kupigwa. Nitaona tu kawaida. Usiponipiga hivyo, usiponipiga unipendi, ukinipiga mimi unanipenda. Ulishawahi kutongoza mwanaume na kwa nini? Kutongoza mwanaume sijawahi, kwa sababu mimi pia na vigezo vyote. Nitamtongozaje mwanaume na naanzeje? Yeye ndio inabidi anitongoze mimi, sio mimi nimtongoze yeye. Siwezi nikamtongoza mwanaume. Elimu yako? Elimu yangu ni nimeishia kidato cha 3. Na nimesomea Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam. Elimu yangu mimi nimeishia form 3 na hivyo tu yani. Ulishawahi kupima ukimwi? Mara ya mwisho sijui mwaka jana. Mwaka jana mara ya mwisho ndo nilipima. Lakini hapo sijapima tena, sijui. Sielewi. Ulishawahi kwenda kwa mganga? Kwa mganga nimewahi. Angel Kim ni mtu wa aina gani? Ni mtu mpole, mstaarabu, napenda amani. Hivyo tu yani, kwa wanaonijua yani haina haja ya kuelezea sana. Hivyo. Sitaki bwana. Bwana mimi sitaki asije akasema mimi namuongelea. Bwana mimi sitaki akasema namuongelea. Mimi sija akasema namuongelea. Nikipigwa utakuja unisaidie. Nianze. Cantona unamjua kivipi? Namjua kama mzazi mwenzangu. Najua kama mzazi mwenzangu tu ndo yani kihivyo, yani mzazi mwenzangu tuishi wote hivyo. Ukigundua mpenzi wako kakuwekea limbwata au kakuroga utafanyaje? Nikigundua inategemeana, kama nampenda nitaona tu kawaida, ila kama simpendi nitachukia, lakini nitakuwa sina cha kufanya kwa sababu ndo ameshaniwekea limbwata, nitafanyaje? Ndio hivyo. Ulishawahi kujamba mbele ya mpenzi wako? Nimewahi. Nimewahi, inategemeana mpenzi, yani inategemeana mpenzi kama mmezoeana unajamba tu. Ila kama mjazoeana